Baada ya kupokea malalamishi 262 yaliyotokana na shughuli ya usajili wa wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi wa Agosti 9,
Morning.
IEBC chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati imeanza shughuli ya kusikiliza mizozo hiyo kupitia majopo matatu.
Exercise of its mandate espoused under Article 88(4)(e) of the Constitution, the Commission is responsible for the settlement of electoral disputes, including disputes relating to or arising from nominations, but excluding election petitions and disputes subsequent to the declaration of election results.
Majopo hayo yana siku 10 kuanzia leo kuhakikisha wote waliofika mbele yao wanapata haki.
So 10 days from today, we shall have had finalized and given decisions on those disputes.
Kinyume na ilivyotarajiwa, Chebukati amejiondoa katika shughuli hiyo akisema baadhi ya kesi zinamhusu.
As a returning officer for presidential elections, I'm informed there are some complaints filed against my decisions. So I'll let others be the judge in those matters.
Miongoni mwa kesi ambazo zimeangaziwa katika kesi 60 zilizoshughulikiwa leo ni pamoja na ile inayopinga mgombeaji ugavana katika kaunti ya Nairobi kwa tikiti ya muungano wa Azimio Polycarp Igathe. Katika stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, ugombeaji wa Igathe unapingwa kwa misingi kwamba alikwepa majukumu yake mwaka 2017 baada ya kuchaguliwa kama naibu gavana wa Nairobi.
Remember, these documents will go to the High Court. The High Court will fault us for listening a case against Igathe when Igathe was not the returning officer. We know what your complaint is, but for us, you want us to bring to us the returning officer and tell us what wrong the returning officer did.
Wengine ambao kesi zao zinaangaziwa ni pamoja na mgombea ugavana wa Nairobi kwa tikiti ya chama cha UDA Johnson Sakaja na Mike Sonko anayetafuta ugavana katika kaunti ya Mombasa. Uamuzi kuhusu kesi zilizosikilizwa leo utatolewa Jumatatu wiki ijayo. Iwapo baada ya siku 10 mwaniaji hatakuwa ameridhika na uamuzi utakaotolewa na jopo la kusikiza mizozo ya IEBC, basi ana uhuru wa kuelekea katika mahakama kuu ili kesi yake kusikizwa. Philip Murutu, runinga K24 kutoka mahakama kuu ya Milimani.